Haraka, lakini sitaelekeza kwa yoyote, atajibu atayeweza. Swali la kwanza, ningependa kujua ndugu wagombea, kutokana na changamoto ambazo chama kimeface, mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia kuhamasisha wananchi katika kupinga vitu mbalimbali vya kijamii na vya kisiasa ambavyo vinaenda ndivyo sivyo, vimekuwa vikifail. Nyie kama wagombea mnadhani kwamba mtatumia mbinu gani katika kuhamasisha vijana wa nchi hii kuweza kuparticipate katika harakati mbalimbali ambazo zitakuwa ni za kupinga changamoto mbalimbali za kisiasa na za kijamii? Swali la pili, ningependa kwa kujua ndugu wagombea, mna mtazamo gani kwamba baraza letu la vijana kwa sasa limekuwa likitegemea rasilimali zinazotoka chamani? Juzi tumeona kiongozi wetu wa uenezi ameposti kwamba kuna kipindi mpaka wakafikia hatua wameishiwa na mafuta kwenye gari wakiwa katika harakati za ujenzi wa chama. Nyie kama wagombea mnadhani ni mbinu gani mnaweza mkaitumia kutengeneza vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya baraza?
Asante, asante sana.
Asante.
Tafadhali naomba tuishie hayo mawili ili wengine nao waweze kuuliza. Tafadhali utachagua nyingi. Asante, alafu na mwingine huko nyuma. Karibu sana.
Asante sana Chifu Odemba. Kwa majina naitwa Fred Justin, ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa nikiwakilisha jimbo la Same Mashariki. Mimi nina swali kwa Masud Mambo na nina swali pia kwa Deogratias Mahinyila, lakini pia nina swali kwa Shija. Swali langu kwa Deo, wewe ni mwanasheria na kuna namna ambavyo vijana wengi sana maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakiingia kwenye kadhia za kisheria kwa ajili ya kutetea chama chetu. Mkakati wako kupitia taaluma yako ni upi ili tuwe comfortable zaidi kuwa wakali kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi? Swali kwa Shija Shibeshi. Kaka Shija, wewe nafahamu ulikuwa rafiki miongoni mwa marafiki wa karibu sana wa Deusdedith Soka. Kama angekuwepo leo, ungegombea au ungemsapoti kwa sababu alikuwa ameshaonyesha nia hiyo kabla? Na swali kwa Masudi, msimamo wa Shija Shibeshi ameuweka hadharani kwamba yeye amewasikiliza wananchi, amewasikiliza vijana na akaamua kumsapoti waziwazi Tundu Antipas Lissu. Lakini vile vile Deogratias Mahinyila yeye amesema msimamo wake hajauweka hadharani, lakini anakubaliana na kila kijana na kila maoni ya wananchi kwamba nyakati hizi zinamtaka Tundu Lissu.
Asante, dakika yako moja imeisha. Tafadhali mafupi yawe mafupi tafadhali.
Vipi wewe msimamo wako?
Mpe mtu mwingine. Mpe mtu mwingine. Nadhani sasa tuchague agenda tafadhali. Wanaume wameongea wawili. Asante, karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Hilda Peter, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Kanda ya Kati. Maswali yangu naomba ni yawasilishe kwa wagombea wote watatu, nikianza na Masud Mambo. Masud, kwenye
Swali ni hilo hilo moja.
Hapana, matatu tofauti.
Okay. Jitahidi iwe ndani ya dakika moja tafadhali.
Okay, sawa. Linaanza kwa Masud Mambo. Masud Mambo, umeongelea kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi, ukaongelea haswa kuhusiana na katiba mpya. Lakini kuna swali ambalo ulikuwa umeulizwa hapa la kuangalia kama kuna loophole yoyote, mapungufu yoyote kuimprove, na ukasema huwezi kuwa wazi kwenye hilo. Kwa mimi ninavyofahamu na ninavyojua, mtu huwezi kwenda mbele pasipo kuangalia looking back at the past, uangalie na present to determine to the future. Sasa nataka kufahamu kwako, labda kwenye swala zima la ajenda la katiba mpya ambayo lipewa baraza la vijana, wapi ambapo kulikuwa kwenye loophole na wewe utafanya nini ili kuimprove, na mkakati gani haswa ambao utautumia kwenye kuhakikisha hilo swala lako la tume huru ya uchaguzi ambao umeliongea. Lakini vile vile na swali kwa Deogratias Mahinyila, ameongelea kwenye hoja zake kwamba atajikita kwenye kuongelea misingi ya hoja za wananchi. Naomba niulize, utafanyaje endapo ukiwa kwenye utawala wako, haswa kwa vijana wa Chaso? Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona vijana wengi walikuwa wanafukuzwa vyuoni, lakini wale
Asante, dakika yako moja imeisha. Asante sana. Kwa awamu hii naomba tumalize na hao watu watatu tafadhali, tutarejea, wala msiwe na shaka. Kila mmoja kadri tutakavyopata muda basi atapata wasaa wa kuuliza.
Naomba nirudi kwenu ndugu wagombea. Bila shaka mmeweza kusikiliza maswali yaliyoulizwa na wapiga kura wenu, lakini vile vile wakati wa mwishoni kila mmoja atakuwa na dakika 5, dakika 4 ya kusema sera zake, nini atafanya endapo hatachaguliwa. Nianze nawe wakili, bila shaka umesikiliza maswali ambayo yalikulenga wewe
Ya, nimeyasikiliza na nikianza na maswali ya ndugu yangu Frank Lwakatare.
na utajibu kwa dakika 2 maswali yote tafadhali.
Mbinu gani ambazo tunapaswa kuzitumia kujikwamua hapa tulipo na changamoto tulizo nazo? Chama chetu ukisoma ibara ya 3 ya katiba yetu ya chama ya mwaka 2006 inasema kwamba chama hiki itikadi yake na falsafa yake ni nguvu na mamlaka ya umma. Changamoto tulizonazo kwenye chama chetu, tumeshindwa kuutumia umma kutatua mikwamo tulionayo kwenye chama hiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutaondokana na changamoto tulizonazo kwa kuto kuchagua viongozi makondoo. Ni lazima hii Chadema tuchague viongozi ambao watachora mstari kwenye mambo kemkem ambayo tumekuwa tunafanyiwa na CCM. Kwa hilo ni la kwanza. Swali la pili kuhusu rasilimali za Bavicha. Tutafanya nini ili Bavicha iwe huru kiuchumi? Ukweli ni kwamba kati ya Watanzania zaidi ya milioni 61, milioni 50 ni vijana, na chama hichi nguvu yake ni vijana. Lazima katiba ya chama ifanyiwe marekebisho, kuwepo na mapato ya Bavicha ambayo msingi wake umetoka kwenye chama. Hapo tutaweza kuifanya Bavicha iwe huru, na Bavicha haipaswi kuwa ni kama baraza ambalo linasaidiwa tu na chama, linaonewa huruma. Ni lazima Bavicha lisiwe baraza la kichawa, liwe baraza ambalo litaweza kushughulika na changamoto za Watanzania. Mwisho kwa kumalizia, swali la Fredi anasema nitafanyaje kutumia uwakili wangu kuwatetea vijana? Nitakutolea tu mfano. Hao wakina Soka ambao wenzangu wanawataja, mimi nimeanza kupambana na kuwawakilisha mahakamani wakiwa bado tuko nao. Ukimzungumzia Bwana Kombo, mimi nimefanya kesi yake, hamna mtu aliyenilipa, nimefanya hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kutumia muda huu kudandilia, kutumia jina la Soka kutaka kutafuta kura. Soka angekuwepo angesema kwamba mimi nimesimama naye kwa kiwango gani. Jambo la mwisho, nitaendelea kutumia taaluma yangu kuwapa ujasiri vijana. Lakini jambo la pili, tumekuwa na shida kwenye baraza letu la vijana, watu wanatekwa, watu wanapotea. Kuna swali wauliza wenzangu, wanasema viongozi wameshindwa nini, viongozi wa Bavicha waliopo? Walichoshindwa kiukweli ni kwamba kutuongoza kusimama kuhesabiwa, kutuongoza kupinga mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Tumekuwa tunafanya maigizo kiukweli. Watu wanakufa, watu wanatekwa, halafu hakuna njia yoyote tunayoifanya kuzionyesha mamlaka kwamba hiyo hali ni mbaya.
Asante, asante. Dakika zako zimeisha. Asante sana Mambo.